Unataka hospitali, unataka mashule, unataka serikali ifanye. Unafikiri Ruto ana kiwanda cha fedha? Hivi mlimchagua we rais ili mumkomoe au? Hapana mchungaji, zimezidi. Mbona hamsemi barabara za lami zimezidi? Mbona hamsemi mashule yanajengwa yamezidi, hospitali zimezidi, sijui nini hapa mlikuwa mnateseka hapa barabara, kulikuwa na foreign kweli? Si ndio afisa? Si kulikuwa na foreign hapa? Ilivyojengwa mbili, mnakanyaga mafuta tu. Mnafikiri imejengwa ili hela zimetoka mbinguni? Mwambie jirani yako zimetoka kwa Zakayo. Yaani wewe unataka mambo mema serikali ifanye. Ngoja nikwambie kwa taarifa yako, serikali haina jambo lingine lolote zaidi ya kukusanya kodi na kuzifanyia kazi. Hawana mambo mengine. Kwisha. Ndio maana serikali haifanyi biashara. Ikijitahidi kufanya biashara, biashara zake haziendi. Kwa mwisho wanawapa watu. Wao wanaleta hiyo kodi. Ndio kazi ya serikali. Serikali yoyote kiferi kukusanya kodi, imeferi maendeleo. Na kodi haijawahi kukusanywa kwa neema. Kodi inakusanywa kwa virungu, bunduki, makufuri, magereda, nani, kwa sababu kama kuna kitu kukitoa kwenye mfuko wa mtu ni kigumu, ni hela. Wewe hujaona hata hapa kanisani ili watu watoe sadaka paka mwatishie, utaraniwa, utagongwa na magari, utagongwa na boda boda, utafia usingizini, ili walete hela. Sasa kama kanisani wachungaji tu wanakutishia, alafu nategemea Ruto aseme wanangu, naomba mlete kodi, zitakusanywa kwa virungu, wengine mtafungiwa maduka, wengine mtaletewa matrekta ili kodi ipatikane, kwa sababu nyewe viumbe huwa mtabiriki. Kama hajafanya chochote, tumemchagua hafanyi chochote. Sasa hicho chochote anakifanyia kupitia nini? Muulize jirani yako, tukikupa wewe uwe rais, utafanya maendeleo bila kodi? Najua kuna watu nikiongea hapa wanachukia, lakini huna cha kunifanya.